Bwana, moja kati ya stori ambazo zinazungumzwa sana kwa wananchi sasa hivi ni kukosa imani juu ya kiwango ambacho anakionyesha kiungo tegemezi, kiungo fundi, si mwingine ni Stephane Aziz Ki katika timu ya wananchi kwa sasa hivi, na kumesambaa baadhi ya taarifa ya kwamba huenda Yanga wakaachana naye msimu ujao kutokana na mshahara mkubwa ambaye analipwa. Kama unavyojua, ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi kwa sasa hivi katika ligi ya Tanzania, takriban milioni 27. Bwana Aziz Ki kiwango chake na hivi inavyoelezwa kwamba Yanga kama imani imepungua baadhi ya mashabiki na wanachama,
Siku zote mpira au jambo lolote kwanza ni uvumilivu. Ukija katika swala zima la mchakato wa maisha inabidi uwe mvumilivu. Kwangu mimi binafsi siwezi Aziz Ki nikamwongelea vibaya kwa mechi moja au mbili, kwa sababu Aziz Ki unakumbuka ni sisi ya wananchi ambao tulisema Aziz Ki hatumdai kwa sababu walitupeleka hatua ya makundi kuwatoa Waarabu kule kwao tena nyumbani kwao. Leo hii tena kuna baadhi ya mashabiki kweli hawana imani naye kwa sababu hata nilikuwepo juzi pale katika mchezo unaendelea, jinsi kiwango chake kilichoonyesha juzi kweli kiliokaa kidogo tafalani. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wengi wale, oh, kocha mtoe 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 mtoe. Na mimi binafsi lakini nilitegemea kwamba atatoka, lakini sio kwamba after match, yani baada ya mechi afu niweze kumlaumu Aziz Ki kwamba sio mchezaji mzuri au kacheza vibaya kiwango chake kishuke, au nishauri uongozi kwa tuachane naye. Kwangu binafsi naomba uongozi wambakishe tuendelee na msimu ujao.
lakini uongozi wako kama inaelezwa za chini ya kapeti nilizopenyezewa kwamba nao umeshaanza pia kukata tamaa taratibu taratibu.
Sikiliza kitu kimoja. Unajua siku zote yani katika masuala ya mpira huwa kunakuwa na tetesi tetesi kama hizo, sishangae. Kwa hizo habari ulizopenyezewa wewe zitabaki kama hizo kwa za kupenyezewa, lakini kiuhalisia bado Aziz Ki ni mtu ambaye tunamhitaji na tunamhitaji sana aendelee kuitumikia Yanga African Sport Club na hususan mpaka mwakani tena atuongoze hususan mechi za kimataifa. Kwa hiyo na mimi nawasa mashabiki wale mashabiki wa maandazi wakae kwa kutulia kwanza kidogo, tuwe na imani naye Aziz Ki. Sio mechi moja au mbili unaweza kumtoa mchezoni. Tumpe morali na motisha, tumpe moyo na tumjenge kifikra ili aweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Eti Aziz Ki ndo mchezaji ambaye analipwa mshahara mrefu katika timu ya Yanga, lakini anachokifanya ni cha kawaida mno, milioni 27. Sio Yanga tu, katika ligi ya Tanzania Aziz Ki ndio mchezaji anaongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa, hakuna mwingine yoyote. Lakini shughuli anayoifanya Stephane Aziz Ki na anayoifanya Mayele, ambaye Mayele anachukua mshahara mdogo kuliko Stephane Aziz Ki, watu wanaona Mayele anaonelewa.
Nikwambia kitu kimoja, unajua kiuhalisia mshahara siku zote ndani ya timu ya wachezaji kila mtu atapewa stahiki yake kutokana na jinsi alivyoingia mkataba, yani makubaliano ya awali. Kwa hiyo hata kama kiwango chake kitakuja kupanda baadaye tena na tena, hayo ni masuala ya viongozi na mchezaji mwenyewe kukaa chini na wanaongeza vipi mshahara wake. Ni kweli Aziz Ki hata kama alipwa pesa nyingi kuliko Fiston Mayele au mchezaji mwingine wa Yanga au kama ulivyozungumza katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni stahiki yake na makubaliano ya kimkataba pamoja na viongozi walioingia naye. Kitu kimoja kiukweli, kwa mechi ya juzi Aziz Ki mpira ulimkataa. Sio kwamba na kiwango kibovu tuweze kumkataa mapema kwamba aondoke zake, hapana. Mechi ya juzi Aziz Ki aliamka vibaya na mechi ilimkataa kiukweli. Amlaumu tu Nabi hakuweza kufanya sabu mapema ya kumtoa kuingiza chuma kingine, lakini aliendelea kuwa na imani naye, lakini kadri dakika zilikuwa zinasogea na jinsi ndio alivyokuwa anaharibu. Lakini bado mpaka sasa hivi siwezi nikasema Aziz Ki mchezaji mbaya. Yeah.
Kama wewe ungekuwa nafasi ya kiongozi pale Yanga kwa sasa hivi, kati ya Mayele na Stephane Aziz Ki, ungefanya kitu gani sasa kwenye mshahara hapo?
Ndio maana nikaeleza hapo awali.
Kama ndio wewe, acha ndio maana ukaeleza. Kama ndio wewe kwa sasa hivi.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Kwa sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi kwa maana unaniforce yani kwamba niseme tu pap. Unajua siku zote jambo kama hilo la heri au masuala ya kipesa ni unaambia long, long process, yani kwamba ni process za muda mrefu. Kwa hiyo haiwezekaniki leo tu nichukue maamuzi moja kwa moja bila kutafakari. Kwa kiukweli Fiston Mayele lazima mkataba wake utakuja kuboreshewa utakapoisha, kama bado ataendelea kutumikia ndani ya kikosi cha Yanga, lazima mkataba wake uboreshwe. Atawazidi wachezaji wote wa Yanga katika swala la mshahara kulipwa pesa ndefu. Hiyo naamini.
Hivi sasa hivi unaambiwa ubakishe katika wachezaji wawili ubakishe mmoja katika timu ya wananchi. Mayele, Aziz Ki, mmoja umtoe, mmoja abakie.
Nani utambakisha kwa haraka haraka kati ya Mayele na Stefan?
Unajua anacheza namba tofauti.
Achilia mbali namba, upunguze mmoja wa kimataifa wa nje ya mipaka ya Tanzania, uingize mwingine wa nje ya mipaka ya Tanzania. Utoe mmoja aingie mwingine. Acha mbali na nafasi zao ambazo wanacheza uwanjani. Utamtoa nani, utamuingiza nani?
Hapo jibu moja tu, lazima kwamba Mayele kwanza utamwangalia ndo utampa nafasi namba moja, kwa sababu Mayele amekuwa mtu ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana ndani ya kikosi cha Yanga. Achilia kuwa mfungaji bora, ujue Mayele ndio hata akiwa na mpira ndani ya uwanja yani mwenyewe yani ni mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga. Haijalishi katika hiyo mechi amefunga au hajafunga, lakini Fiston Mayele ni mchezaji muhimu sana. Asipofunga atatoa assist, atafanya hiki, lakini ukiniambia Azizi Ki na Fiston Mayele kwamba tumpunguze nani abaki nani, mimi nitakupa lazima nikwambie namba moja abaki Mayele, Azizi Ki tumweke pembeni.
Watu walikuwa wanasema bwana kwamba Faisali wa nini bwana, Stefani anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo sasa hivi Faisali umuhimu wake unaanza kuonekana eh?
Faisal hakuna mwake ambao unaweza kaonekana hata siku moja. Tena simpendi hasa hata kumuongelea, yaani akiona kama kidudu mtu ambacho kitakuja mwisho wa siku mimi nikaja kuongea mbovu, mwisho wa siku nikafungiwa na serikali. Sihitaji hata kumuongelea huyo Faisal na haki ya Mungu mimi siku nikimwona hata hapo nitamweka makofi Faisal Salum, kwa sababu yule mtoto sasa hivi amekuwa kituhanisi sana. Faisal Salum mtu ambaye sasa hivi ni adui namba moja wa klabu ya Yanga mpaka kwa mashabiki. Yani siwezi nikaongea sana mwisho wa siku kama nakufuru, kwa sababu naambiwa binadamu mwenzako usimchukie pasipo na sababu au kuna sababu isionyeshe ile unamchukia, inabidi tupendane. Lakini kiukweli kadri jinsi anavyo yani vituko anavyotufanyia sisi wana Yanga au wananchi kiujumla, basi udogo ameleta chuki kubwa sana. Na mimi namwambia kitu kimoja, Faisal popote alipo ajue kwamba Yanga klabu kubwa na ina wazee. Wale wazee wakikasirika, wale wazee wa Yanga wakikasirika wakisema leo hebu leo kwanza kutwa nzima kwanza tufanye jambo kuhusu mtoto kwanza tumkomeshe, basi atakuja kutoseka.
Jambo gani? Jambo gani?
Yaani ndio maana wazee wa Yanga unajua sawa, wakikosa huku watakusomea kunuti, wakikosa kunuti watakupeleka huku.
Jambo gani wazee wa Yanga walifanya?
Kwa hiyo namtahadharisha tu awe makini na hao watu wake ambao wanampotosha katika ushauri wao ambao wanamshauri. Wazee wa Yanga siku wakikasirika atakuja kujuta katika maisha yake ya kimpira na nje ya mpira pia. Awe makini.
Anakuambia eti mnamjutia, hamna mtu anayepiga mashuti kama yeye.
Binafsi simjutii, wapiga mashuti wapo wengi sana. Na sasa hivi mpira wa bubu hamna sasa hivi. Unakuta Mudathir Yahya yeye ndani ya 18, yani penalty box ile, akiwa na mpira anapunguza hata mabeki 6 pale pale na anaweka wavuni. Ile bubu mpira ushaisha na wakati. Kwa hiyo mashuti kama ataka mashuti kuna timu kibao kwa Zanzibar, sio Mlandege, sio timu gani. Kwa hiyo anaweza akatenga mpira akapiga mashuti, sio mbaya, lakini kuhusu mpira mashuti ya tena ya Yanga sahau. Kwanza tushamkataa. Yeah.
Mshamkataa.
Hatumtaki. Kwa mimi binafsi sihitaji hata kumuona ndani ya Yanga.
Bwana Algeria inaelezwa bwana, huko Yanga mnaenda kuchinjika.
Unajua yani sisi tumeanza kuongelewa vibaya tangia hatua ya awali kabisa katika mtoano mpaka makundi, robo finali, nusu finali, bwana wanatoka mwisho wao hapa, mwisho wa sisi tunazidi kutoboa. Lakini mwisho wa siku mimi na imani kombe tutachukua. Kwa hiyo yeye mtu ambaye anaamini tunaenda kule kuchinjika, abaki na hivyo hivyo kwamba sisi tunaenda kuchinjika, lakini ukweli usiopingika kwamba sisi tunaenda kupambana na tunashinda na tunaleta kombe hapa Tanzania nyumbani.
Wanakwambia kombe gani hilo mnalozungumzia wananchi? Yes, mnazungumzia medali. Kwani kuna kombe huko Algeria au medali mnayofuata wananchi?
Sisi tunafuata kombe. Hiyo ikitokea tumepata medali basi ni bahati mbaya tutajipanga mwakani, lakini si lengo letu ni kombe.
Msemaji wa wekundu anakuambia nyie bwana mmefanikiwa tu kuvaa zile kamba za shingoni, ila msitegemee kuchukua kombe.
Sasa nimwambie sasa, yeye anaongea hivyo msimu huu hana chochote. Hana kikombe chochote, hana medali yoyote. Sisi tuna kombe ya NBC, mpaka sasa hivi tupo nafasi ya fainali ya kombe la Azam. Tusipobeba kombe pia tutavaa medali. Tuna uhakika tupo fainali dakika 90 za kwanza tayari, bado 90 za pili. Tuna uhakika wa kombe, tukikosa kombe pia tutavaa medali. Sasa wao hawana chochote, hawana kombe, hawana medali. Labda wavae shanga za Wamasai.
Ndio kilichobaki.
Bwana Kibeshe, neno lako la mwisho ni lipi hapa?
Neno langu la mwisho, mimi na imani na timu yangu Yanga African Sport Club, naombea heri, waende salama warudi salama, na kama walivyotuahidi, Mwamnyeto ametuahidi, Dickson Job wametamka, Fiston Mayele wamesema wanaumia sana. Sisi tumeitika siku ya fainali ya kwanza pale kwa Mkapa, tumeujaza uwanja mpaka nafasi hamna, hata ya kutema mate, lakini wao wametuangusha. Kwa hiyo wamekiri makosa na wametuahidi kwamba wataenda kupambana kufa kupona na wahakikishe wanaturejeshea furaha yetu ambayo tumeipoteza juzi. Kwa hiyo nachowaambia mashabiki wenzangu, tuungane nao wachezaji wetu, kuwapa moyo na morali na motisha wa hali ya juu ili waweze kupambana kweli, watuletee kombe hapa nyumbani, tuendelee kuweka heshima katika nchi hii.
Waendelee kuweka heshima kwenye nchi hii. Maneno ya mwana Yanga, lakini pia shabiki wa Yanga, lakini pia mwanachama wa Yanga Mudi Kibeshe. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.